Ndani ya mkoa wa Mara tunayo migodi mingi, MMG iko huko Musoma, Kata Mine wapo. Tuna migodi mikubwa minne ukiondoa North Mara. Tunao wachimbaji wadogo wadogo 1500 na maeneo yote hayo yanahitaji huduma. Kwa hivyo kama mnapata mafunzo mazuri hapa, mmeshajengewa uwezo, maana yake mnaweza kufanya kazi kimataifa, kwa sababu mna uwezo wa kufanya kazi na kampuni kubwa duniani kama North Mara. Kwa hiyo leo hapa hamji tu ili kuandaa kupata fursa za kufanya biashara na North Mara. Mkoa huu kwa mwezi tunakusanya fedha kupitia inayoitwa kodi ya serikali shilingi bilioni 12 katika sekta ya madini. Hizo bilioni 12 hazitoki North Mara peke yake. Nimesema tuna wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya 1500, tuna migodi mikubwa na ya kati minne na tuna mgodi mkubwa mmoja. Kwa hiyo fursa zipo pia kwenye migodi mingine kufanya nao biashara, kwa sababu mtakuwa mmejengeka katika uwezo wa kufanya biashara. Lakini lazima sisi pia tuwe mabalozi wazuri wa mgodi huu. Maana leo nimesema hapa dola milioni 29 ziko kwenye kampuni zetu, lakini mgodi ukisemwa kwamba hauna faida kwa wananchi, hauna faida kwa nchi, nyinyi mmenyamaza kimya. Mnamwacha mkuu wa wilaya, mnamwacha mkuu wa mkoa aende akaseme kwamba wanufaika wa mgodi huu wapo hapa hapa na Nyamongo, na sisi ni miongoni mwa wanufaika. Hamjitokezi kusema, hamjitokezi kuwaelimisha wananchi wakaujua ukweli kwamba na wao ni wanufaika kupitia CSR milioni 7.3, kupitia ajira, kila kijiji wamepata nafasi za ajira, kupitia kampuni zenu nyinyi. Hatuleti wazungu kuja kufanya kazi na nyinyi, tunaleta hao hao vijana wa Nyamongo, vijana wa Tarime, vijana wa Musoma kufanya kazi kwenye kampuni zenu. Na ndio maana takwimu zinasema asilimia 46 ya wafanyakazi wanatokana na sisi wenyewe wa Tanzania kupitia kampuni hizi ambazo mgodi wa North Mara umeoutsource kwao. Kwa hiyo wito wangu pia na nyinyi wafanyabiashara, mjitokeze tuwasikie mkisema kwamba na nyinyi mnanufaika na uwepo wa mgodi, mnanufaika, vijana wenu wameajiriwa. Lakini mambo yakiwa yanaachwa yanasemwa kwa muda mrefu, mengine yanasemwa ndivyo sivyo, inapelekea Watanzania kuamini kwamba hakuna manufaa wala faida ya uwepo wa mgodi huu katika nchi yetu, katika mkoa wetu, katika wilaya yetu na katika kijiji cha Nyamongo. Kwa hiyo changamoto zipo, na mgodi wa North Mara pia wanazo changamoto zao.
Sayuka.
Serikalini pia tunajua tunakabiliana na watu wanaitwa intruders huko kwenye mgodi. Wao wanasema mgodi uko kwetu, kwa hiyo lazima tuvamie tuibe dhahabu. Sasa kila mtu rasilimali iliyo eneo lake akisema ajichukulie sheria mikononi, nchi itajengwa vipi? Kwa hiyo tufuate sheria. Lakini pia nimekaa baada ya ziara yangu ya vijiji kadhaa, na nitamaliza vijiji vyote 11. Tutakaa tuone namna ambavyo mgodi na CSR fedha yake inavyoweza pia kusaidia kutransform maisha ya wachimbaji wadogo wadogo kwenye vijiji ambavyo vinazunguka mgodi, ili na wenyewe wawe na uhakika wa kuchimba, ili vijana watoke mitaani wasiende kuvamia mgodi na kujikuta wanapigwa risasi huko, kwa sababu wanaovamia wanaenda na mapanga na vifaa hatarishi. Kwa hiyo wakati mwingine kunakuwa na confrontation na kunaweza kujitokeza kujeruhiana. Sasa tunataka wachimbaji wadogo wadogo wanaozunguka mgodi tuwe na utaratibu mzuri. CSR pia kupitia halmashauri Kuwawezesha na wale wachimbaji wadogo wadogo. Wana mahitaji mengine, wanasema maduara yamejaa maji, wanahitaji kompresa. Sasa viko vitu tu vya kawaida ambavyo vinaweza kufanyika vikawafanya na wao wakafurahia uchimbaji kuzunguka mgodi. Lakini hata wakichimba, kama nyinyi mna mtambo wa kuosha, tufanye makubaliano, wanachimba wanaosha, na wakati mwingine mnaweza kununua dhahabu zao wakawa na uhakika wa soko zuri. Kwa hiyo baada ya ziara yangu kwenye vijiji hivi, tutakaa, tutatathmini CSR na impact yake, namna gani pia fedha hiyo iweze kusaidia ili kukuza ajira kwenye migodi midogo midogo, lakini pia hata wenzetu wa mgodi. Nilikuwa nasema kule juzi, wanasema mnatuambia si tulime mchicha, nyinyi mnachimba dhahabu nyinyi, alafu si mnatuambia tulime mchicha. Sasa na sisi tuwawezeshe huko kwenye mashimo yao madogo madogo ya dhahabu ili wakachimbe dhahabu. Lakini wale vijana ambao wamejimobilize, wanalima mboga mboga, maana nimuuliza intruder mmoja, hivyo toka uanze kuintrude huko kwenye mgodi umepata fedha shilingi ngapi? Akasema nimeweza kununua ng'ombe watatu. Ng'ombe watatu wenyewe wamekonda, wamenunuliwa mnadani kwa shilingi 600,000. Lakini kwa nini vijana wasiunde kikundi kizuri cha ufugaji, tukawapa ng'ombe 10 bora wa kisasa watakaokuwa wanakamua maziwa, lakini pia tuwaelekeze North Mara kwamba maziwa sasa mgodini, kikundi hiki cha vijana kitaleta lita kadhaa na wale supplier wenu wengine wataleta lita kadhaa, wawe na uhakika wa soko ili wasihatarishe maisha yao. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu kama serikali kwa kushirikiana na mgodi, lakini na nyinyi pia ambao mmeajiriwa, kampuni zenu zinafanya kazi kwenye mgodi, na nyinyi pia waelimisheni watu, msikae kimya, kwa sababu nyie ni wanufaika pia wa mgodi huu. Mkikaa kimya, mgodi ukafungwa kwa sababu ya masuala ya kiusalama, hata nyie mtaathirika. Hizi dola milioni 29 nilizozisema hapa hazitawafikieni kwenye kampuni zenu. Kwa hiyo nimalize kwa kusema serikali itaendelea kushirikiana na North Mara, lakini pia serikali itashirikiana na nyinyi ambao mnafanya kazi partners wa North Mara. Kukiwa na changamoto, ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi, njooni. Mimi napigiwa sana simu, niombee tenda huko North Mara. Sasa wewe hata semina hutaki kuja, ukajua standards zinazotakiwa ili upate kazi kwenye mgodi. Unafikiri mkuu wa mkoa anaweza akawalazimisha wawekezaji kuipa kampuni yako kazi wakati huna qualification? Ndio maana kwanza uje hapa kwenye semina na usije hapa kijanja kijanja. Njoo hapa, zingatia semina, maliza miezi 6 ya program, halafu hata sasa utakuwa na ujuzi, utakuwa unafahamu requirement, utakuwa unafahamu standard za wawekezaji kimataifa. Halafu sasa kama umekosa kazi, ndio unaweza ukaja ukanong'ona na mimi. Hata mimi nikimuita mkurugenzi wa mgodi nikamwambia bwana, na hawa wasaidiwe wapate kazi kidogo, atasema je, mzee, sifa wanazo? Sifa wanazo. Waliwahi kuja kwenye semina? Waliwahi kuja kwenye semina. Hawakutoroka semina? Hawakutoroka semina.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa.
Leaders School, we are the
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.